Ibana, karibu katika ulimwengu wa teknolojia. Hapa nakuletea teknolojia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili kama anavyofanya Snash Tanzania. Huenda sio mara kwanza kusikia, au sio? Ndio, huenda umeona baadhi ya magari ya TOYOTA na LEXUS kwa yanafanana sana, na huenda ukajiuliza, haya magari vipi kulikoni? Huyu LEXUS ni nani? Je, wako chini ya TOYOTA na kwa nini wamefanana kiasi hicho? Ndio, LEXUS ni kampuni inayojihusisha na utengenezaji wa magari ambayo iko chini ya TOYOTA Motor Corporation. Hiyo kampuni ilianzishwa 2003 hiyo LEXUS pale Ontario, ambayo ina makao makuu yake pale Japan. Lakini kampuni inazalisha magari ya kifahari zaidi kuliko TOYOTA wenyewe, na wanajitegemea licha ya kwamba wako chini ya TOYOTA. Ndio, mimi hapa ni kunrlty nayekuelezea teknolojia kwa Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa kutoka kwa Snash Tanzania inaendelea hapa hapa, yani Tech ni Swahili. Tafadhali take time yako kubonyeza neno jekundu pale subscribe chini ya video hii ili uweze kunisubscribe na kuruhusu notification, na uwe wa kwanza ili kufahamu teknolojia kwa undani zaidi katika lugha nyepesi ya Kiswahili. Pia subscribe kwenye channel ya Snash pale, nimekuwekea channel yake pale kwenye description yangu hapo chini. Hashtag ya nguvu kabisa Tech and Swahili. Nimesema kuwa LEXUS ilianzishwa 2003. Hiyo ni ilianzishwa rasmi ambapo ilitoa gari lao la kwanza RX 330. Kabla hapo ilikuwepo toka miaka ya 1980 hivi. Kwa sababu wote wako chini ya TOYOTA Motors, hiyo ndo sababu kuu magari yao hufanana sana. Kwa mfano injini, hata muonekano wa nje. Kwa mfano ukiangalia TOYOTA Harrier inafanana na LEXUS RX. Kwa hiyo ile TOYOTA Harrier unaoifahamu na ile TOYOTA LEXUS Harrier unaoijua wewe, zote ukiziangalia zinafanana sana. Lakini licha ya kufanana huko bado na tofauti tofauti mbalimbali. Kwa mfano namba moja, gharama. Magari ya LEXUS yana gharama kubwa sana ukilinganisha na TOYOTA. Kwa mfano LEXUS Harrier RX au LEXUS RX inauzwa milioni 45, wakati TOYOTA Harrier ni milioni 24. Kwa hiyo unaona namna wanavyotofautiana kwa bei. Pia tofauti na LEXUS za kifahari na gharama, TOYOTA inategemeka, sio rahisi kuharibika kama LEXUS, na pia ni rahisi kutengenezesha. Pia TOYOTA inatumia mafuta kidogo sana ukilinganisha LEXUS. Ingawa zipo tetesi wanasema kwamba hii Harrier kutoka LEXUS, hizi new models zinatumia mafuta kidogo sana ukilinganisha na gari nyingine kama hii TOYOTA Harrier ya kawaida inatumia mafuta kidogo. Sina hakika sana na uthibitisho huo, sija test, lakini nitafuatilia zaidi afu nitapa feedback. Ndio. Lakini kulingana na bei ya LEXUS kama tulivyoona, hizo LEXUS heri tuachie tu wazungu, sio wabongo zinatufaa hizi TOYOTA zetu. Hata tukiangalia huku mbele tunavyoendelea tutaona kwa nini ninashauri kutumia TOYOTA. Kwa mfano pia kuna utendaji wake namba 2 au performance. Magari yote ya TOYOTA na LEXUS yana injini madhubuti na bora sana na zinaweza kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hazihitaji sana service. Lakini magari ya LEXUS yana vitu vingi sana, wakati TOYOTA ina vitu vichache na bado zinafanya kazi zile zile. Mfano LEXUS, gari ya LEXUS GS 350 ina heated steering wheel na power folding mirrors, yani vile vioo vya pembeni vile, zile side mirrors zinajikunja. Lakini vitu hivi havina umuhimu sana katika uendeshaji. Lakini licha ya hilo, TOYOTA hawana vitu hivyo, lakini bado TOYOTA inaweza kuendesha, kuendelea kuishi kama tu unavyoona LEXUS, na function zake zinabaki vile vile. Na pia kwa sababu LEXUS ina vitu vingi, service zake ziko juu sana ukilinganisha na TOYOTA, kwamba utalazimika kufanyia service vitu vingi zaidi kuliko kwenye TOYOTA ambapo wana vitu vichache. Namba 3, matumizi. LEXUS ni gari la kifahari, hivyo haliwezi kufanya kazi kama TOYOTA ambayo unaweza kufanyia kazi nyingi mbalimbali, kwa mfano kubeba mizigo mizito na kupita rough road. Ukifanyia hivyo LEXUS, ndugu yangu, itabidi tu yaani utakuwa umeharibu gari lako kichizi mno. Lakini pia tunaangalia durability kama jambo la nne au kudumu. Ni vigumu kutoa jibu, lakini yote yanaweza kudumu kwa muda mrefu, kwa maana yanaweza kutembea miles 300,000 hivi kwa kufanya service chache na marekebisho madogo sana. Kwa hiyo kudumu sio jambo la kuangalia sana unapotaka kuchagua kati ya TOYOTA au LEXUS. Lakini katika TOYOTA na LEXUS pia wana magari yao ambao ni magumu kweli. Yaani unasema hili gari ni gumu kuliko magari yote ambayo yaliwahi kutengenezwa. Kwa mfano kuna hii TOYOTA Sequoia na LEXUS ES.
Yaani magari madhubuti mno kulinganisha magari yote ambayo waliwahi kutengeneza, lakini bei yake ndugu yangu hapa Tanzania bado sana. Cha msingi ili kuchagua, we angalia tu bajeti yako na matumizi yako, hapo utakuwa umewaweza. Swala la tano ni usalama. Lexus kwa kweli hapa amekuwa bingwa kuhusiana na swala la usalama. Magari yao huja na LSS Plus, yani Lexus Safety System Plus, ambayo inaepusha mgongano, kuvuka mstari wako barabarani, au hii kwa Kiingereza inaitwa lane departure warning, na pia adaptive cruise control, yani unaweza kuseti speed unayotaka bila kukanyaga, unakanyaga kidogo accelerator, anapofikia speed fulani unayotaka wewe unaachia tu accelerator na unabonyeza button ya cruise control, kwa inabaki inajicontrol. Na hiyo kuepusha migongano, labda ukitaka kugongana gari jingine yenyewe inajibalance, hautogongana nalo, kwa hiyo inakuwa imesave sana. Kwa hiyo safety yake ni kubwa mno. TOYOTA ina system kama hiyo ambayo inaitwa TSS, yani Toyota Safety System Plus, lakini yenyewe so nzuri sana kama hiyo ya Lexus. Na pia hiyo Toyota Safety System Plus inapatikana kwenye magari machache, kwa mfano Camry, Corolla na RAV4, lakini nahisi ni hizi modeli mpya. Hizi modeli za zamani sijaona kitu kama hiyo, lakini usalama wake huwezi kulinganisha na wa Lexus.
Please don't forget subscribe, like and comment.
Asante.